Karibu mtazamaji wa Maisha na Mtaa, mambo vipi? Wananifahamu kama Presenter 004 kwenye soko la mziki wa kizazi kipya ndani ya East Africa. Mimi nikizidi kupatia moja kubwa, zidi kuwapa habari wenye habari zao kwamba hivi ndio sisi hufanya. E bwana, ndani ya Maisha na Mtaa tuko na Sir G Boy, the hitmaker wa Nyarubando. Tutakuwa tunazungumzia mengi kwa sababu amekuja na hit kali, anasema ni waraka kwa mzazi Tana. Nini ambacho ukijui? Mwanangu Sir G tuko naye and of course lazima tuchape story moja mbili tatu ambazo zinahusiana na soko la mziki wa kizazi kipya. Inakuwaje bro?
Poa sana, nashukuru bro.
Afya,
Nashukuru sana, naendelea vizuri.
maisha yanaendaje?
Maisha tunashukuru Mwenyezi Mungu yanasonga.
Siasa naona ilikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatumiwa na wanasiasa kuchapa nyimbo za hapa na pale.
Naam.
Baada ya hapo kimya kimya nini, lakini leo naona umekuja na waraka kwa mzazi Tana.
Naam, Waraka kwa Mzazi Tana ni ngoma ambayo katika baada ya mbio nyingi za siasa tukamaliza siasa.
Alright.
Sasa hiyo ni ngoma ya kwanza after tumetoka kile kipindi cha elections, ambayo sasa hii ngoma ni kwamba nimejaribu kuitoa ni kuongelelea yani kwa wale wahusika yani viongozi ambao tumewachagua, ambao sasa hao ndio wazazi wa Tana, sababu wanaweza kuwa tumewapa, tumewapatia kura na wakaenda wakasahau wakalala.
Haswa haswa viongozi ambao tumewachagua. Ndio.
So Waraka kwa Mzazi Tana ni wimbo wa kwanza ambao nimeuchukua kuufanya after election ili kuwaweka on toes, angalau wakumbuke kwamba kuna watoto wao. Sasa wao ni wazazi wetu na sisi wananchi ni watoto wao, tunawategemea kwa mambo tofauti tofauti.
Ambapo tunawategemea.
So
Akili hii ya kuamua kuja na waraka kwa mzazi Tana, hii idea ilikujaje?
naam.
Nini ambacho kilikufanya hadi kakusukuma uamue kufanya kitu kama hichi?
Okay, Waraka kwa Mzazi Tana ni idea ambayo kwanza kama msanii unafaa kuwa na, yani kuwa creative mawazo, yani akili iwe kila time iko busy. So nikaangalia hii idea ni kwamba sahii tumetoka kwa hizo ma elections. So what next after election? Ndio sasa nikaja na hicho kitu kwamba okay, mzazi, wewe ndio mzazi wangu, umenizaa. Kwa hivyo sasa basi, mzazi wangu, naomba ukumbuke kwamba huku nyumbani umetoka umeenda kutafuta kwa ajili yangu ama kwa maslahi yangu mimi mwanao, ambao sasa ndio mimi mtoto wa Tana.
Naam.
So huko umeenda, basi kumbuka kwamba umeniacha mimi mtoto wako huku, kuna yale maslahi fulani fulani ambao unafaa kunitekelezea kama mtoto wako. Yeah.
Eh bwana, unajua moja kati ya vitu ambavyo navikubali, unapoachia kitu washikaji wanakubali.
Naam.
Nyarubando ni kibao ambacho kilitesa sana, na sasa umekuja na waraka kwa mzazi Tana.
Yeah. Waraka kwa Mzazi Tana.
Naam, nafikiri mapokezi yake sijui kwako wewe unaonaje?
Okay. Kwa kweli mimi binafsi kwanza nimetengeza, wewe huwezi tengeza kitu alafu ukawa unatarajia mapokezi mabaya.
Ndio, ndio.
So mimi kwa kweli nimetengeza, na kutengeza hiki kibao ilikuwa ni kwa manufaa ya mwananchi mwenyewe, hata sio Mtana peke yake, ila mwananchi kwa ujumla.
Ndio, ndio.
So mimi natarajia feedback kubwa kupitia huu waraka ambao nimeutoa.
Alright. Alright.
Yeah.
Hebu tupatie verse ya kwanza ya waraka kwa mzazi Tana, ndio anayokutazama pale kwenye Maisha na Mtaa, ajue kwamba ni kitu ambacho kinamuhusu hata yeye kama mpiga kura.
Nimeshika kalamu, kalamu naandika salamu, salamu nazituma kwa mzazi wangu kwa jina lake Tana River. Mzazi Tana, huko uliko natumai watutafutia. Umetuzaa wana watatu nyumbani na imani watufikiria. Mie ni Delta, yule wa pili Bura na watatu pale ni Galole.
Basi mzazi Tana, uko uliko, natumai unatutafutia.
Eh bwana, kuna verse moja ya mwisho kwenye Waraka kwa Mzazi Tana ulizungumzia kuhusiana, ndio tuko na mto, lakini ule mto hatuutumii kufanya kilimo kwa sababu hatuna majenereta ya kupampu maji kufanya shughuli za kilimo.
Naam, naam, naam,
By the way, vitu ambavyo umeweza kuvizungumzia pale ni vitu ambavyo vinatuhusu katika maisha.
naam.
Je, wewe pia nao ushawahi pitia katika hizo situation maybe?
Okay, unaona katika ule utunzi wangu ambao nimeutunga katika huo waraka ni kitu ambacho nimecreate na ni kwamba mimi mwenyewe na ki-experience kwa saa hii ni kitu ambacho napitia. So nimechukua kitu direct from kile ambacho napitia na jirani yangu anapitia na mwananchi mwingine yeyote yule anapitia.
No.
So nikakileta kwamba kwa ujumla tunapitia hiki. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe nina experience, ndio maana nikatoa ujumbe.
Alright. Wakati uliopita na wakati wa sasa, viongozi wamejukumika vilivyo kuhakikisha wanasaidia wasanii maybe, na kama bado unawaambia nini viongozi hivi sasa ambao wanakutazama pale kwenye Maisha na Mtaa?
Okay, viongozi okay, maybe pengine walijukumika kwa njia moja ama nyingine, kama si msanii mimi, pengine yule mwingine atasema iko faida ambayo ameiona katika yule kiongozi.
Yeah.
Lakini kwa ujumla mimi naweza sema viongozi wako na kazi kubwa ya kufanya kwa hawa wasanii. Huo ni ukweli na kila mtu anajua hilo kwamba msanii ni mtu muhimu sana katika jamii na kiongozi anafaa amwangalie sana huyu msanii, sababu hata wakati wa campaign huyu kiongozi bado yuamhitaji huyu msanii aende naye huku na huku aeneze Injili, sababu mimi ni kioo cha jamii.
Msanii. Ndio.
So nikitokezea pale kwa jamii nikisema kiongozi fulani anastahili, jamii inanielewa. So naona bado viongozi wako na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha sanaa imeenda kwa kiwango kingine tofauti.
Alright. Wewe ni msanii ambaye hivi sasa nyavu zako kwa hakika zinashika samaki kila pande, na hivi sasa wewe ni kati ya msanii ambaye tunasema unapata madili kibeo, ma events na nini na vitu kama hizo.
Naam, naam.
So kwa wale wasanii hivi sasa ambao wanahitajika kushikwa mkono na kuondoka kimziki, vipi unawasaidia kwa namna gani? Kwa sababu ushavuka wewe.
Okay, kwanza ningeweza kuambia kwamba safari ni huwa bado inaendelea. Ni kama vile wajua mziki ni kama vile yani tuseme sanaa kwa ujumla ni kama vile elimu.
No.
Elimu wanasema haina mwisho. So mimi naweza sema bado ni kwenye niko naweza sema bado naanza, but kama kuna yule ambaye anahitaji msaada wangu ambao wapo, japo sio msaada mkubwa, lakini kuna ile misaada ya namna hii ama ile namna nyingine.
Alright. Ndio.
Si lazima msaada ati hata kama huna hela ama huna nini, lakini kuna venye jinsi ambayo mtu unamsaidia. So katika safari bado tunaendelea, na kuna wale ambao pia waliomba uhitaji wangu katika njia hii, siwezi sema njia gani, lakini mbinu hii ama nyingine, na wapo ambao tumesaidiana, na hata yule mwingine ambaye atakuja sasa hivi aniombe msaada wa njia hii ama nyingine, na nikawa niko katika position ya kumsaidia, sijaona sababu ya kwamba ati nikatae kusaidia.
Okay. No. Unaweza kusaidia. Alright, mtazamaji wa Maisha na Mtaa, ni kati moja ya mazungumzo ambayo tunazidi kufanya na mwanangu Sir G, hitmaker wa Nyarubando. Hivi sasa ameachia kitu kingine moja safi zaidi, anasema ni Waraka kwa Mzazi Tana. Unajua kuna mengi ambayo mimi kama presenter 004 napenda sana kuwauliza wasanii na kuwahimiza zaidi wazidi kushirikiana katika kazi ambazo tunazifanya kila siku. Sijui una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kibao chake kipya, unaweza tembelea pale YouTube patapata kama nani?
Ukiingia YouTube kibao tayari nimekidondosha muda mchache tu uliopita, ambao unapata kama Sirgy Boy, Sirgy Boy.
Sir G Boy.
Unanipata hapo.
Na vipo vibao vingi pale vyangu ambavyo nilidondosha vya awali. Usahau tu ile kusubscribe pia na kucomment. Unaweza comment chochote tu ile kunipa motisha ama kunirekebisha kwa njia hii ama nyingine, na mimi nita appreciate.
Yeah, make sure pia upande wa kwako mtazamaji una subscribe, usikose kulike, kucomment, alafu usikose kushare yale mambo ambayo tunazidi kuyaweka pale. Notification kengele kiko pale, dona pale kikengele, alafu kila chochote ambacho nitakuwa naweka pale wewe utakuwa wa kwanza kupekua. Eh bana, niite presenter 004, zidi kuwapa habari wenye habari zao kwamba hivi ndio sisi hufanya.